Tunamaliza mwaka 2023 kwa Azam FC kuwa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tuko hapa na Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Tuzungumze naye namna ambavyo amefanikiwa mpaka hivi sasa kwenye michezo 13 waliocheza na kuwa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC na kuwaacha Young Africans na Simba wakipambana kwenye nafasi ya pili na ya tatu. Wao kama Azam FC wamefanikiwa wapi mpaka hivi sasa, lakini malengo yao sasa kwenye mwaka unaokuja. Lakini kabla ya huko pia atagusia kuhusiana na mapinduzi, lakini usajili kwenye dirisha hili dogo, vile vile kuhusiana na viwango vya wachezaji wao ambao yeye kwake anasema kuna baadhi ya nyota kazi yao ni kupima umri wa wapinzani wao. Karibu, niko sambamba na Jackie Kivoice, mimi ni Zaina Mohamed. Mzee wa kuwapiga biti, tunawaambia kuna vijana wapo hapa Chamazi kwa ajili ya kupima umri wa watu fulani.
Tanzania imewapa hilo jina, sio sisi. Yani si nchi, yani sisi tumelichukua jina kutoka nchi, nchi imewakabidhi hilo jina.
Zaka anaandikaga bana.
Kipre anaitwa mpima umri, kipimo cha umri tangu anakuja, yani tangu anakuja ndo watu walimpa hilo jina wenyewe. Tanzania ilimpa hilo jina. Kwa hiyo sisi tumelichukua tu kama Watanzania walivyowaita wachezaji wetu, anawapima umri na kwa hiyo anawapima. Watu wanapimika hatari sana.
Watu wanapimika.
Sana sana sana. Kipre ni hatari sana. Kipre unamuelezea umalizi kwa sababu anatukumbusha wakina Kipre Cheche, wakina nani huko wamepita huko, watu wapima umri hivyo. Of course wachezaji wetu sisi hawa wapima umri hawa wako wengi. Nado, Ayubu Lyanga, unatapika uwanjani. Usiombe ufukuzane na Ayubu Lyanga au unafukuzana na Nado, unatapika uwanjani. So si tuna wachezaji, si timu yetu ina quality kwenye kila idara. Yaani kila nafasi ambayo sisi tunayo, tuna wachezaji ambao wanakwenda kuanza timu nyingine yoyote. Namba 2 Lusajo Mwaikenda, namba 2 ya taifa, anakwenda kuanza timu yoyote anayocheza na nchi yake akienda, Lusajo anakwenda kuanza. Inabaki kuwa mapenzi ya mwalimu tu, leo acheze huyu, kesho acheze huyu. Lakini anaanza na anaziba na hamna mtu anayelalamika. Chilambo, Nathan Chilambo ndo ambaye anamsubiri Pasco nani, anamsubiri Lusajo akianza. Nathan Chilambo akianza, akicheza hauna shaka, popote anacheza. Kushoto huko ndo hatari kabisa. Sidibe beki bora wa Afrika. Sidibe kwenye CHAN ilifanyika CHAN, ndo kwa beki bora kushoto kwenye CHAN Afrika. Yupo Pascal Msindo hatari. Unafahamu hiyo? Yaani sisi kila timu yetu ime huko nyuma kina Dani Amoa, kina Ayubu Lyanga, tuna kina Maliku Ndoi, wakina Sebo, sema majeruhi sasa hivi Manyama hatari, anapiga pasi hatari.
Majeruhi tunasahau kwa kuna
Yaani hamna beki nchi anapiga pasi zinazovunja ukuta wa upinzani kama Manyama. Manyama anaweza kapiga pasi ya chini kutoka kwenye 18 yetu mpaka 18 ya mpinzani inafika, pasi ya chini. Sio ya juu kwamba mpira unapita juu, chini unapita chini mpira na unakatiza uwanja, unapita block zote. Hatari sana. Zile zinaitwa defense splitting passes. Defense splitting passes. Yaani pasi ambayo inachana chana ukuta wa wapinzani. Hatari sana.
watu hawajatuma tuma barua kuhusiana na Kipre kama msimu ambavyo mwingine ulipita, barua za Akaminko mara Kipre.
Kipre si walishatuma, waliona haiwezekani, walitoa barua watu
Kwa bado mmewakazia Young Africans.
Hapana, si hatujakaza Yanga, si hatujawakazia. Sisi si mtu akitaka mchezaji wetu tunaongea tu. Tunapa masharti walishindwa. Na nadhani yashapita hayo. Barua ilikuja kweli tukawajibu kwamba kwa sababu kuna kurudi mwaka 2017 walimnunua kutoka kwetu Gadiel Michael.
Kwa hawakurudi tena. Hilo.
Lakini walikuwa hawajalipa pesa, tulikuwa tunawadai. So kwa nini tunazungumza biashara mpya wakati bado mna deni? Ilikuwa tulipe kwanza ile. Masharti yalikuwa tu barua tumeipata, lakini mkitaka tuongee kuhusu hao mnaowataka, mtulipe pesa ile kwanza. Basi hajaja mpaka leo. So tunasubiri hiyo.
Zaka, dirisha la usajili lipo wazi. Vipi Azam FC? Sehemu gani ambayo mwalimu ameomba maboresho yafanyike au ripoti yake inasemaje? Tuanzie hapo.
Nadhani baada ya Christmas bodi itakaa kupitia ripoti ya mwalimu, kwa sababu nadhani mwalimu alishatoa ripoti, lakini ripoti bado bodi haijaipata. Bodi wakishapata wakifanya kazi ndio watanipa majibu mimi. So bodi kwanza itakaa baada ya Christmas. Ila nadhani usajili utafanyika japo hauwezi kuwa mkubwa sana kwa sababu dirisha dogo hili.
Amtikisi.
Dirisha hili huwezi kupata watu wengi.
Yes.
Kipindi hiki unajua timu zina malengo yake.
Kuna timu ambazo zinawania ubingwa, kuna timu ambazo zinakwenda kukwepa kushuka daraja, wachezaji wake wamesha click, hawezi kuwaacha. Kwa hiyo wachezaji wengi huwa wanapatikana dirisha kubwa. So dirisha hili huwezi kusajili wachezaji wengi sana, wala wachezaji wa hasa unaowataka huwezi kuwapata kwa urahisi. Ila wanapatikana baada ya mwisho wa msimu. Kwa hiyo inaweza kawa wachezaji wao mmoja wawili, kama itakuwa hivyo itakuwa heri, tashukuru. Kwa sababu timu yetu imeshaenea ile. Ile timu yetu sasa hivi ni kukaa tu watu wale nne nne, sio ya kuhangaika tena kuanza kuongeza ongeza watu wengi.
Inaleta faraja kiasi gani kuona kwamba kila anayekuja Chamazi lazima aondoke na kilio? Mmeenda kule Bukoba kwenye uwanja ule dhidi ya Kagera Sukari, mmempa 4, mmerudi.
Sio sana hilo. Sisi tunafurahia timu inavyocheza. Tunaweza kufungwa. Tumefungwa na nani hapa na Namungo hapa. Tumefungwa na Namungo, tumefungwa na Yanga. Lakini timu yetu inavyocheza tunaona kabisa hii timu itatupa kitu. Hata kama tunapoteza mchezo huu, lakini tunajua hii timu itatupa kitu. Kwamba kupoteza hakuwezi kuwa au kustruggle kupata matokeo hakuwezi kuwa tabia. Matokeo yatakuwa yanapatikana. Kwa hiyo unaweza kupoteza mechi moja kama hivi, tangu tupoteza mechi moja tumeshinda mechi 6 mfululizo. So tukipoteza mechi nyingine ya 7 sio hadithi mbaya. Alafu tukashinda mechi zingine 6 mfululizo. Sio kitu kibaya. Na hii timu inaweza kufanya hivyo. Au inaweza ikashinda hata mechi 10 mfululizo. Hii timu inaweza kufanya hivyo. So hicho ni kitu kizuri kwetu sisi. Tunafurahia tunavyoona wachezaji wetu wanacheza kwa kuenjoy. Yaani wanacheza huku wanaenjoy uwanjani. Wameshafahamiana vya kutosha. Mtu anapiga pasi bila kuangalia. Kuna pasi moja ilipigwa na Pascal nani na Lusajo Mwaikenda kule Bukoba wakati tunafunga goli la tatu. Unajua ile goli la tatu limefungwa, zilipigwa pasi 18. Katika zile pasi 18, pasi kama ya 7 au ya 8 hivi ilipigwa na pasi na Lusajo Mwaikenda. Ile pasi ni hatari sana. So kama imefikia hatua ile, maanake timu yetu imeshawaka na watu wanapiga pasi bila kuangalia. Najua tu nikiwa na mpira kuna fulani yuko sehemu fulani, unapeleka tu. Huna haja hata ya kuna nia kuangalia kama kafika au hajafika. Ukipeleka inamkuta mtu. So hiyo ni jambo zuri na tunaamini hiyo itatupa kitu. Japo hii project tunaiangalia ni ya miaka 3. Hii project hatujaitengeneza kwa maana kwamba tuwe desperate na ubingwa wa msimu huu, hapana. Tunatarajia baada ya misimu 3 lazima tuwe mabingwa.
Timu hatari pia.
Lazima tuwe bingwa baada ya misimu 3. Lakini kwa sasa timu inajengwa, tumeweza kuona matunda. Nadhani msimu ujao itakuwa hatari zaidi. Kuna msimu tunaweza tukafunga mtu 20 bila.
Na kama kuna watu wanamtamani Zanzibar Finest, nilipita pita mtandaoni nikaona kama huyo anakuambia Feisal asipocheza Simba naacha kushabikia mpira. Yaani kama kuna watu wanamtamani hivi.
Wasikusumbue mashabiki. Mimi nakwambia mashabiki wao hawana miongozo kwenye kazi zao. Wao yani huyu ni yani yeye tafsiri ya hiyo ni kwamba anatamani kumuona akicheza timu yake. Basi ndo tafsiri ya hiyo, lakini mengine yote ni bla bla tu wanaosema. Hawa si ndo wanaosema hii timu yangu ikifungwa leo nikatwe mkono, nitobolewe nini sijui, si ndo hawa? Inatokea nini? Kuna shabiki mmoja wa Kaizer Chiefs Afrika Kusini. Kuna clip moja ilikuwa inatembea, alikuwa anashindana na mkeo. Yani alikuwa anatoka nyumbani anamwambia mkeo wake, timu yangu leo isiposhinda leo nitatwerk. Unajua kutwerk? Kule kucheza kama kata kiuno nini fulani hivyo wanafanya, wanajua jua kidogo wasanii kutwerk.
South Africa na kukataliwa.
Alimwambia mkewe nitatwerk. Mechi ilivyoisha tu akamtumia wimbo wa Rihanna ule we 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 we, unafahamu ule wimbo? Akamtumia kabisa, mume wangu utakuja kutwerk ule. Unafahamu eh? Kwa hiyo iko hivyo, mashabiki wanasema tu. Lakini Feisal ana furaha sana.
Feisal
Ana furaha sana Azam FC. Ana furaha sana. Yaani ni sawa akampata mwanamke anayempenda sana. Kwa ana enjoy maisha. Ana furaha sana Azam Complex. Fei wala yani
hauzi.
hakuna mchezaji asiyeuzwa.
Sawa, hakuna mchezaji asiye.
Hakuna mchezaji asiyeuzwa.
Lakini kwa sasa
Yaani duniani mchezaji hata sasa tu wewe fika bei.
kwa watu wakifika bei kwa Fei,
Sasa kwa sababu ni mpira ni biashara unajua. Yaani tusitengeneze mazingira kwamba mchezaji hauzwi. Hakuna mchezaji asiyeuzwa duniani. Swala ni bei. Ukiiweza bei anauzwa.
kwa wakiweza bei
Kwa hiyo anauzwa dola milioni 1 tu. Sisi hatujaweka hela nyingi sana kwa Fei.
Feisal kumnunua dola milioni 1.
Dola milioni 1. Dola milioni 1 sio hela nyingi, ni bilioni 2 kama na nusu hivi, sijui kama.
Bilioni 2.5.
Inaweza kama.
Zaka sio pesa nyingi.
Sio pesa nyingi ndio. Kwenye kiwango cha Fei.
Jamani, mmesikia, mkimtaka Feisal Salum Fei Toto bilioni 2 na point something.
We. We point tano na nusu.
Bilioni 2, sio milioni, bilioni 2.5 kumnunua Feisal kutoka Azam Complex, kumchukua huko mnakotaka, si ndio?
Ya, sasa unafikiri mchezaji kama Fei Fei thamani yake halisi kabisa, thamani yake halisi kabisa ni dola milioni 5.
Lakini tunaona tu hebu tu tutaumiza watu watu wengine wanaweza kutaka kuwa na Fei kwao.
Mtaumiza sana.
Unajua Fei ni hazina ya taifa. Fei ni mchezaji ambaye kama tunavyozungumza Tanzania una mlima Kilimanjaro, sijui tuna madini ya Tanzanite, tuna nini, tuna Fei. Hivyo ndio vitu ambavyo Tanzania tunavyo. So kwa sababu ni hazina ya taifa, basi kama kuna watu wanadhani na wao kwamba wakiona kwamba Azam amesha kanayo vya kutosha, zamu yao wao, basi watoe hiyo dola milioni 1. Hii timu za ndani, kwa sababu sisi charging yetu kwa ndani hatufanyi vitu vikubwa sana. Hata uwanja wetu kwa timu zetu za ndani zinalipa milioni 5 na laki 9 kutumia uwanja. Lakini timu ya nje inalipa dola 5,000. Dola 5,000 ni kama milioni 10 na kutumia uwanja wetu. So wa nje tunawatoza zaidi kuliko wa ndani. Kwa hata Fei kama kuna timu ya ndani inataka kununua dola milioni 1, lakini kama ni timu ya nje hapo wataumia milioni 5.
Wataumia. Tarehe 22 uliandika kitu bana. Uliandika sana leo katika historia. Disemba 22 Salum Abubakar aliandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na Azam. Disemba 22 ilikuwa kwa Faisal kuvunja mkataba na Yanga. Leo Disemba 22, siku bado haijaisha. Chama tawala is loading. Mnamtamani Mwamba wa Lusaka?
Kwa nini unazungumzia mambo ya Lusaka?
Si uliandika kuhusiana na chama?
Chama tawala CCM?
No, hapana, si kweli.
Mimi najua chama tawala ni CCM. Kumbe sio kweli. Kwa nini chama tawala ni chama gani?
Kwenye michezo ungeandika siasa Zaka, ningejua hizi siasa.
Kwani wewe unajuaje pale huko chini pale chini ilikuwa ni siasa kwa sababu ndio kipindi cha uchaguzi ule wa chipukizi.
Uchaguzi gani?
Hata ukiangalia post ya nyuma nilikuwa nimezungumzia kuhusu uchaguzi wa nani.
Hapana. Ulikuwa umetarget na siku ilikuwa haijaisha.
Si ndio nani CCM chama tawala chama nambari uno. Unajua maana nambari uno?
Nambari 17.
Nambari uno. Moja, namba moja. Nambari uno ni namba moja. Kwa chama tawala.
Ni moja ya nyota ambao mnawish kuwa nao.
Chama. Chama ni mchezaji mzuri sana ambaye nadhani kila timu ingependa kuwa naye, lakini wa kwao. Yaani sisi sio watu ambao tunatamani sana watu wa watu.
Basi inavunjwa kama ambavyo
Ni mpaka uvunjwe. Yaani endelea kumheshimu mchezaji wa watu hadi mkataba uvunjwe.
yani mkimtaka.
Hata kama sinasema mimi siwezi, sasa siwezi kuzungumza, yani hatuwezi kusema tunamtaka mchezaji wa watu. Kama tunamtaka tumibidi tuende kwao. Yaani huwezi kumtaka mchezaji wa watu kwenye vyombo vya habari. Ni dharau mbaya sana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya. Sisi ni klabu ambayo ina values, ina core values, ina tunu. Kwa zile tunu zetu lazima tuzilinde. Mojawapo ni kuheshimu wengine. Kwa hiyo hatuwezi kumzungumzia kwa mchezaji wa watu tunamtaka, ni dharau mbaya sana. Ni dharau mbaya sana. Sisi tunaheshimu kwamba mchezaji wao na haya mambo yataisha tu. Yaani hata wao na matasi yameshakuta matatizo kama hayo. Kwa sababu si ndio ni kawaida tu mnakwaruzana. Kawaida tu, ni binadamu, na kwa sababu kuna sheria zipo. Sheria zikifuatwa, zikiwepo pale inabidi zifuatwe. Zisipofuatwa, yoyote atakayekuwa hajafuata lazima adhibiwe. Mimi nishafungiwa na TFF na bodi ya ligi, nifungiwa miezi 3, sikufuata sheria, hawakunionea, sikufuata sheria. Kwa hiyo hiyo ni kawaida tu, haikuwa na maana kwamba bodi ya ligi mimi hawanipendi labda, au mimi na bodi ya ligi sifanye nao kazi.
Ulikosea.
Ni makosa tu ya kawaida yanafanyika na adhibiwa, yanaisha. Kwa hata wale na matatizo yao watayamaliza, maisha yataendelea. Na katika historia yameshatokea wachezaji wengine wengi tu huko nyuma na timu nyingi tu. Hata Lionel Messi na mambo yake yote, lakini kuna wakati alikuwa na PSG akafungiwa na kufungiwa hivyo hivyo na yeye. Kwa hiyo kawaida tu kwenye mpira.
Zaka, sasa hivi mnaelekea kwenye michuano ya Mapinduzi. Tuambieni target zenu huko kama Azam FC kuanzia mchezo wa kwanza, na safari hii timu ziko nyingi, kuna timu kutoka Rwanda, Burundi, Kenya. Target yenu moto ni ule ule mnauhamishia visiwani au kuna dozi itapunguzwa kidogo na Yusuf Dabo?
Hapana, sisi hatujawahi kwenda kwenye Mapinduzi Cup kwenda tu kushiriki. Kila wakati tunapoenda tunakwenda kushindana, na tunakwenda kushindana ili tuwe washindi. Bahati mbaya kuna safari ambazo hatushindi, tunafungwa kama msimu Mapinduzi uliopita tulifungwa tena vibaya kabisa, tulifungwa 4, tukatolewa kwenye nusu finali. Lakini haikuwa lengo letu kutoka hapo, tutaka tuende mbali zaidi ya hapo. So hata safari hii tunakwenda tukiwa na malengo hayo hayo kwamba tukafanya vizuri, tukashindane na tushinde sisi. Unafahamu ukiwa kwenye mashindano kwanza lazima ulinde jina lako. Unalinda kwa kucheza vizuri na kushinda. Uheshimu waandalizi wa mashindano. Wameandaa mashindano, wametumia fedha na muda. Lazima uheshimu ule muda na ile fedha walizotumia. Uheshimu mashabiki.
Mashabiki wanapoteza muda kuangalia yale mashindano na kulipia na kila kitu, kwa sababu wanataka kuona wewe unacheza, kwa sababu ni kazi yako, timu ni kazi yake kucheza, na kwa sababu umethibitishwa kucheza, nenda akacheze ili kufikia matarajio ya hawa watu. Mwisho wa siku tuheshimu mpira. Sisi kazi yetu ni mpira. Sisi ni football club. Sisi hatujui kingine chote zaidi ya football. Kwa lazima tuheshimu football. Tukienda kwenye mashindano yoyote tunakwenda kushinda. Kama hatukushinda tulizidiwa, lakini hatukudharau. Tukienda kwenye mechi yoyote tunakwenda kushindana na kushinda. Tukishindwa tumezidiwa. Kwa hiyo hata mashindano hayo tunakwenda na lengo hilo hilo kwamba tunakwenda kushinda. Tusiposhinda tumezidiwa, lakini tunakwenda kushinda, hatudharau hata kidogo.
Tayari mmeshakaa na kuzungumza na wachezaji kuhusiana na umuhimu wa michuano hii, lakini pia kocha Yusuf Dabo ambaye pengine mara yake ya kwanza kwenda katika mashindano haya.
Hatuwezi kukaa nao wachezaji sasa hivi tuwaambie umuhimu wa mashindano. Hatuwezi. Mchezaji anapokuja Azam anatakiwa ajue kwamba amekuja kucheza mechi na kushinda. Yaani sisi wachezaji wetu sio wa kuwahamasisha. Kwamba jamani mnajua hii mechi yetu tutaweza kufungwa hii mechi. Anatakiwa ajue kwamba mechi inatakiwa tushinde. Yaani ili tukifungwa tunajua yule kapambana kaweka kila kitu mwale, sio kwa sababu tukumwambia. Itafika kipindi wachezaji mnaweza mkasema hao wanajua, wakienda wanafungwa, hamkutuambia kama hii mechi ya kushinda. Sasa hiyo kazi gani hiyo? Sisi hatuwezi kuwaambia kwamba haya mashindano tunataka mshinde. Wao wanajua kwamba Azam FC imewaajiri kwa sababu wakashinde mechi zao. Yaani Azam ina mechi zake. Lakini Azam yenyewe lile jina haliwezi kucheza na kushinda. Lazima iajiri wachezaji ndo wao wakashinde hizo mechi. Wakati anasaini mkataba kwenda kushinda mechi za Azam. Kwa sio tukae naye leo tu kumwambia bwana mashindano mjue mashindano haya ni muhimu tushinde, sio hapana. Kwa hiyo wanajua tangu zamani na ni kazi yao kwenda kuhakikisha wanashinda.
Baridi ni kali sana kileleni huko, muongezee makoti.
Kia Mungu alai. Sio ligi hii, ligi tu ligi sisi tuko kileleni kweli na tutamaliza mwaka huu tukiwa pale. Lakini safari ya kukaa kileleni na kushuka itakuwa ndefu sana kwa sababu sisi kwanza tumeshinda mechi nyingi kuliko wenzetu. So kuna chance ya wao kuja na kama tukitai mechi wanaweza kutuzidi kama watashinda mechi zao. Japo sio lazima, wanaweza kupoteza na wasirufikie, lakini
Ni
haigarantii kwamba sisi tutakaa kileleni mpaka mwisho wa msimu. Hapana, kuna tutashushwa, hivyo tutabadilishana wengine hivyo hivyo. Nadhani ndo mpira uko hivyo, na tuache tupambane tuone nini kitakuwa mwisho.
kwa sasa mnatamba kwenye nafasi yenu.
Lakini sio kwa sasa. Sio.
Ukipata muda si unafurahia kidogo.
Kufurahi ni kawaida, ndo tutacheza mpira tufurahi. Kwa hiyo ukishinda mechi usiogope kushangilia goli hata kama umefunga dakika ya kwanza. Kwamba eti watasawazisha hawa, ukifunga shangilia hapo hapo. So unaweza usipate nafasi ya kushangilia kwenye huo mchezo.
Pengine usipate nafasi.
So acha tushangilie, mashabiki wetu wajivunie tulokaa. Timu yetu ya vijana na 20 inaongoza ligi, timu yao kubwa inaongoza ligi. Kwa hiyo kama shabiki wa Azam FC chukua msimamo wa ligi wa under 20, weka pale, weka ligi kuu hapa, piga nao picha, weka ndani. Ukitoka nyumbani weka pale juu pale sebuleni, unakaa unafika unaonyesha msimamo pale, unaingia kulala. Hivyo kawaida, yani ndo wakati wetu sasa.
Unawaambiaje alikuwa na mbeza Alassane Diao? Anafanya yake taratibu kabisa. Juzi ametia chuma moja dhidi ya Kagera. Watu ni kama walikuwa hawa appreciate usajili wake.
Tanzania tuna shida moja. Hatufuatilii sana mpira wa nje ya Tanzania. So hatujui wenzetu wanafanya nini.
Unafanya nini?
Jambo la pili, watu ambao hawako upande wako hawawezi ku appreciate chako. Japo kimoyomoyo wana hofu wana nini, lakini hawawezi kuadmit hadharani. So hao mimi hata sina shida nao. Alassane wala hana shida nao. Hii shida yake anataka iwe wala sio kukutana nao.
Kutana nao.
Hiyo ugomvi wake na nyavu tu.
Ugomvi wake.
Na nyavu tu. Kwa sababu wana ugomvi wao tangu siku nyingi na hawajayamaliza. Kwa hiyo bado wanatafutana yeye na nyavu. Bado wanatafutana. Wanafukuzana kazi pasia pasia kidogo, lakini bado haijakuwa vya kutosha. So ataendelea kumaliza matatizo yake na nyavu kuliko kuhangaika na hao watu wengine. Wala hao wana shida nao wale sana. Hata sisi wala tuhangaike nao hao.
Sawa, neno lolote zuri kwa mashabiki wa Azam FC mkiwa mmeshaufunga mwaka, mpo sehemu safi, mmetulia, mnasubiri tu wengine huko wapurukushani zao ziishe, baadaye mtajua.
Kwa mashabiki wetu, tumemaliza mwaka kwa kishindo namna hii. Nadhani tujipange kwa ajili ya mwaka mpya. Hauwezi kuwa mwaka rahisi. Mambo yanaweza kuwa magumu zaidi ya yalivyo sasa, kwa sababu kwenye mpira kadri unavyoshinda ndio unakaribia kushindwa. Yaani kadri unavyoshinda ndio unakaribia kushindwa, kwa sababu wale unaowafunga wakati unashinda Wanajipanga kwa wasifungwe tena mara ya pili. Lakini wale ambao bado hujakutana nao wanajiandaa zaidi kwamba yasitukuta kama yalokuta wenzetu. So chance ya kupoteza inakuwa kubwa zaidi kadri unavyozidi kushinda. So tuipunguze hiyo chance kwa pamoja, sisi na wao, sio tu tuwaachie wachezaji peke yao, sisi na wao. Mechi na JKT tunacheza hapa, tumetoka kushinda mechi 5-0 na Mtibwa. Tulianza na Mtibwa 5-0, tukacheza na KMC 5-0, ikafuata mechi na JKT tukafunga goli mapema, dakika ya kwanza tukafunga goli, sekunde kadhaa tukafunga. Baadaye wakasawazisha JKT, watu wakakaa kimya, mashabiki wetu wakakaa kimya kabisa, kimya, wanasubiri mpaka goli lingine lifungwe au wanasubiri nini? So wakaanza kukata tamaa. Haitakiwi hiyo hivyo. Tucheze kwa pamoja, kwa sababu jukwaani nyinyi mashabiki ni wachezaji pia. Mnacheza nafasi ya mchezaji wa 12. Ichezeni hiyo, msisimame mkisema tutafungwa. Wachezaji wetu wakiwa uwanjani wakisimama tutafungwa. Na nyinyi ni wachezaji wetu, kwa hiyo msikae, msisubiri eti mpaka timu ishinde ndio mshangilie, timu hiyo inaongoza ndio mshangilie. Hapana. Wakati hatuongozi ndio tunawahitaji zaidi wao kutunga mkono ili tuongoze. So mwaka unaokuja tushirikiane pamoja, tuongeze hamasa zetu majukwani. Kuna mashabiki wetu tawi la Black Arabs, kuna Zaka za Kazi, kuna Azam FC Supporters, kuna Milembe, kuna nani, yale yanayokuja uwanjani kila siku yale kwa matawi. Ukiacha wale yanakuja mmoja mmoja, hayo yanakuja kwa matawi. Ehe. Wasipoe. Tukija uwanjani tuiunge mkono timu kuanzia mwanzo hadi mwisho, tupate wazimu wetu ule ule wa Kiazamu Azam ili tushinde pamoja wote. Ukiisha msimu tusherehekee pamoja kwamba tumefanya kitu msimu huu.
Shukrani sana.
Asante sana.